Left with a few hours. My holiday is coming to an end, and therefore I need to enjoy whatever is left and ignore everything else. Ignore everything else. Completely. Completely. Just ignore everything else. Yeah. Don't fall into the trap of triviality and small things and small issues and little things and so forth. We have a business. I am glad His Excellency the President allowed me a few days off. I feel so energized. And I believe that this is the year that all of us, we will rally, support the President, and take Kenya to the next level. Asanteni sana.
Alright guys, welcome and welcome back to this YouTube channel. In case you are new here and you love anything revolving around politics and history, then you are at the right channel. Please go ahead, subscribe, like, comment and even share. And today being the 4th of January 2025, Professor Kithure Kindiki, that is the Deputy President of Kenya, makes his first appearance in public, whereby it was a wedding of CS Tourism, that is Rebecca Miano, na alifika pale. Na sitaki niendelee sana, then I want you to see this video, then we come make our analysis, and can you observe it?
And that is my prayer today for Kenya. That is my prayer for all of us. That is the President's prayer. We pray that as much as we want to take Kenya forward, make it have the best roads, better connectivity for power, better amenities, better schools, better health facilities. We are also praying and we yearn for a country where we have some values that define us. I'm left with a few hours. My holiday is coming to an end, and therefore I need to enjoy whatever is left and ignore everything else. Ignore everything else. Completely. Completely. Just ignore everything else. Yeah. Don't fall into the trap of triviality and small things and small issues and little things and so forth. We have a business. I am glad His Excellency the President allowed me a few days off. I feel so energized. And I believe that this is the year that all of us, we will rally, support the President, and take Kenya to the next level. Asanteni sana.
Alright, I think you've watched the video and you've observed it vividly and kuona kitu ambayo imetendeka hapo. Now for me, these are my analysis basing from the video. And first of all, wacha tuanzie the futuristic nature of Professor Kithure Kindiki ambayo inaambatana na ile barua ama ile maandiko ama ile tweet alikuwa ameweka pale Twitter akisema kwamba he wants the better for Kenya, stable economy, the projects za gava zikuwe zimeisha and at least the country ikuje into peace and everything to work on perfectly. And it seems inaoana ama inaambatana because ameongelelea and we don't have doubt that it was him alikuwa anaandika hiyo barua, ama maybe alikuwa programmed. I don't know. What do you think about that? And again amesema kwamba the president alikuwa amempea leave and I don't know if it's true ama alijipea leave mwenyewe, because at some point the president saa zile ana have ku-usher in the new days ama the new year, lazima kukuwe na hafla na lazima akuwe pale ili aadhimishe. And then kulikuwa na the president of Uganda, Yoweri Museveni, and Kindiki was nowhere to be seen. And you remember kumehappen the burial of Mama Wetangula, and Kindiki was nowhere to be seen. And you know that kukiwa na burial kama hiyo, you know Wetangula right now is the third person in place. If president hayuko and Professor Kithure Kindiki hayuko, that is Wetangula atakuwa ana take over, right? Atakuwa ana take over the presidency. Huyo ni third person next to power, alright? And for that, Kithure Kindiki was not supposed to miss hiyo hafla. I don't know if ukweli president alimpea Professor Kithure Kindiki off ya kwenda labda ku have fun ama ku have rest with his family. I don't know. And the third thing is this now that comes to the body language. You know, I can lie to you and basing on maneno ya mdomo, you cannot know. But will my facial expression and my body language lie? It will never lie. Because I think you've seen most of these interrogations by FBI or the police or everyone that is in maybe anatafuta kitu, and the person, how the trained people, saa zile wanatafuta mtu, they don't see the criminal in the mouth, they see how the eyes are rolling, how the body language is communicating, because they all know that the body language is inapeana information more. And for this reason, let's go back to Professor Kithure Kindiki, na alikuwa amevaa shades za miwani na ametuambia waziwazi kwamba dismiss those things ambao mlisikia ati ilifanyika hivi na hivi, but kuna kitu hai add up. Why was he in black shades? Mbona alikuwa amevaa miwani ya black? Hiyo ni kitu ili arise most of the questions kutoka hapo, because kama hiyo ni hafla ambayo unasema kwamba ni hafla ya labda kwenda kusherehekea, mbona ukavaa hivyo na hujawahi onekana mahali ukiwa umevaa vile? Watu wamechacha sana wakasema kwamba ni ukweli, ni ukweli Farouk Kibet alifanya ile jambo na aliwekelea. Kibahati mbaya ni kama haikupata pahali ilikuwa target, ikapata kwa jicho. Let me read you some of the comments so that you can have to know this thing. Mtu mmoja anasema kwamba he is fidgety and the mannerisms speak. We have seen him speak before, right? Anasema kwamba venye anaongea and manner kidogo ina speak a lot. And you know, we've been seeing him and we know venye anaongeaga, but venye anaongea saa it seems everything is not right. Mwingine anauliza waziwazi, off gani, off gani mkubwa na umeanza kazi juzi, eh? Yes. Mwingine anasema kwamba Kindiki, you cannot lie to us. You sound nervous. Relax, boss. Alright? Mwingine akauliza, mbona umevaa miwani kama hukupigwa kofi? Is it true? Mwingine anasema kwamba slowly Kenya is turning to be like Uganda. The vice president has no voice at all. Kila kitu ni yes. Hapo ndo tunaelekea. He just wants to silence everyone. We will not accept. Yeah, those are some guys wanasema hivyo. And I don't know how you feel about this or how you think about this. Did Professor Kithure Kindiki underwent the hot slap? Did the total man Farouk Kibet give our humble Meru person a slap? And before we continue, nataka msikize hii kanda kidogo ya a Meru person talking about it. Can you just hear about it?
Wameru sisi tumekataa huu ujinga uko na Farouk Kibet. Mtoto wetu umemchapia kofi kwa nini? Imbi o aringire Kithure Kindiki? Kama kwenda niwe kumunyamaria uria bwanyamaririe Rigathi Gachagua. Farouk Kibet, sasa ndio utaamini umegusa mahali pabaya. Ulisikia Ruto akisema Mmeru akiambiwa kata mtu, kwanza anamkata, alafu anakuja kuuliza alikuwa amefanya nini. Hivyo ndivyo tutafanya. Na wewe Farouk Kibet, ni wewe umeharibu serikali ya Ruto kwa sababu ya udikteta na ukora na kuua watu, kutesa watu, kudhulumu watu. Utajua sisi ni Wameru, hatutakubali umukalie Kithure Kindiki kama bibi yako. Hatutakubali mtese mtoto wetu Kithure Kindiki vile mlitesa Rigathi Gachagua. Ndio sababu wasanii wa Meru wanakasirika, wanasema hata Ruto ni kazi ya mafi, hata wewe Farouk Kibet ni kazi ya mafi, mambo yote ni kazi ya mafi, kazi ya Kenya Kwanza ni kazi ya mafi. Hata kuabduct vijana wetu ni kazi ya mafi, hata maendeleo ya Kenya Kwanza ni kazi ya mafi. Na ndio maana hata Biblia inasema wale wako na tabia kama zenyu, nyinyi wote ni mashonde, ni kazi ya mavi. Ii, ala, Amiru, ka ndathura ndauga rwenda kweneria mbeu, irweneria mbeu, mubango ijwa thamba uthe.
I think mmesikia na mmesikia venye amekashifu Kenya Kwanza. And there are some rumors that seems Kithure Kindiki hatamaliza term na Kenya Kwanza. Is it true? And nimeona kwa watu ambao ni political analysts and I'm like, yo, these things might be adding up.
And stay tuned, I'm coming with a full video dropping next. And up to there, guys, I don't have much to add on. I only want to wish you the best of our good health, good everything that you yearn for, for the rest of the remaining year and years. And without much, if you are first here in this YouTube channel, please go ahead, subscribe, like, comment, and even share. If you are watching in different platform, then go or head straight to YouTube and for search Third Day Show, subscribe, like, and even comment. Until the very next time, guys, bye bye.